Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Na kama siku zote uko hapa, anamaanisha mwenyeji, karibu sana, karibu tena. Leo tupike pilau nyeupe, pilau ya nyama nyeupe, white pilau. Yani testi, ladha na harufu ni ya pilau, lakini rangi ni nyeupe. Karibu sana. Basi hapo nilikuwa na nyama ya mbuzi, natumia nyama ya mbuzi kupika pilau yangu. Na hilo ni paja hapo la mbuzi, kwa nitalikatakata kuchukua steki humo, kisha nipikie kwenye pilau langu, na nitamarineti ama nitaandaa nyama yangu ya mbuzi kwa kutumia viungo hivi: kitunguu saumu nimekitwanga na kingine kizima hapo, chumvi, tangawizi, kitunguu maji pamoja na limao. Vyote nitatumia kumarinate kwenye nyama yangu ya mbuzi. Lakini kwa vile nyama ya mbuzi ina harufu fulani ya kibeberu, nitatumia hizo spices nyingine kuondoa harufu. Hapo nina iliki, mdalasini, giligilani, nyota, nutmeg, bay leaf, karafuu pamoja na pilipili manga, hizo kwa ajili ya kuondoa shombo ya mbuzi. Basi nyama yangu hapo nimeikatakata na kuisafisha vizuri, na sasa hivi ndio na marinate kwa kuweka hivyo viungo nilivyokuambia hapo. Tangawizi itafanya nyama harufu nzuri, lakini pia itaivisha mapema nyama. Chumvi italeta ladha, kitunguu saumu kitaleta harufu nzuri, kitunguu maji kitaleta ladha nzuri, na limao itakata shombo. Na pia naweka hizi spices nilizokuambia kwa ajili pia kuondoa shombo, ladha nzuri na harufu nzuri kwenye supu, kwa vile supu ndio nitatumia kupikia chakula changu. Kwa hiyo hapo nimekamulia limao, na baada ya hapo nikamarineti, nikapeta kwanza vichanganyike. Unaweza kutumia mkono kuchanganya. Kwa hiyo nimemarineti kwa dakika 30. Kwa hiyo nimeiweka hapo kwa dakika 30 na baadaye nikaenda kuichemsha ikaiva vizuri. Kwa hiyo hapa tuendelee na zoezi la pilau. Kwenye hiyo sufuria nimetia mafuta ya kutosha tu. Baada ya hapo nikakaanga iliki, mdalasini, karafuu, nyota, binzari nyembamba pamoja na shamari. Kwa hapo nimeanza kukaanga hivyo iliki, mdalasini, ile nyota na karafuu mpaka vilipoanza kutoa harufu. Baada ya kuwa vinatoa harufu, nikaweka ile binzari nyembamba pamoja na hiyo shamari. Kwa hiyo hapo sio lazima utumie vyote hivi, unaweza kutumia tu iliki na mdalasini na binzari nyembamba. Hapo nimekaanga vitunguu, na vikaanga vitunguu leo visiende kwenye brown. Leo haviendi kwenye brown kwa sababu pilau yetu ni nyeupe. Kwa hiyo hapo kabla hata havijaiva vizuri nimetia garlic au kitunguu saumu. Kwa hiyo navipika hapo kabla hata havijaenda kwenye brown, nimetia nyama na kaanga kabisa nyama. Leo pilau yetu ni nyeupe, kwa hiyo hatutaki rangi ya pilau, tunataka harufu na testi ya pilau, yani ladha ya pilau. Hatutaki rangi, tunataka iwe nyeupe. Kwa hiyo nimekaanga nyama, na leo nitatumia mtindi kwenye pilau yangu. Nilikuwa na mtindi hapo kikombe kimoja, nikatia hapo. Mtindi unaleta ladha nzuri kwenye pilau, yani pilau inakuwa tamu sana. Kwa hiyo nimetia hapo na kaanga pamoja na nyama, na kwa vile mtindi una maji nitasubiri maji yakauke. Hapo nimetia chumvi. Kwa hiyo nitaupika mtindi na wenyewe maji yakauke kama hivyo. Basi hapo baada ya maji hapa kukauka ya mtindi, sasa naika mchele. Mchele wangu leo ni wa kawaida na ni kilo 1.5, na nitaukaanga hapa. Leo nitatumia njia ya kukaanga, ingawa unaweza ukaendelea kuweka supu afu baadaye au maji afu baadaye ndo mchele, lakini mimi leo naukaanga. Na nikwambie tu nina video nyingine za pilau hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu, unaweza ukaenda kuziangalia: pilau kuku, pilau nyama ya ng'ombe, pilau samaki, na rangi zilikuwa tofauti tofauti, na leo tunapika pilau nyeupe. Kwa hiyo hapo nimeukaanga mchele wangu vizuri, na hapa hapa ndio nitakapoweka viazi na vitaiva tu, haina shida. Kwa hiyo nimetia hapa viazi na sasa ninaweka supu ya nyama ya mbuzi ile. Na kwa mchele kilo 1.5 nimetumia glasi 6 za supu. Hiyo bakuli hapo inawakilisha glasi 2. Hizo kama hapo ni glasi 2 nyingine, kwa hiyo ni 4. Na hiyo hapo mwisho ni glasi 2. Kwa hiyo glasi 6 nimepikia mchele wangu huu kilo 1.5, lakini nategemea na mchele. Mchele wangu mimi naufahamu, kwa hiyo maji hayo yalitosha tu. Nikakoroga hapo basi ili kulevo, kuona maji kama yanatosha, na nimeona yanatosha pia. Nikaonja na chumvi wakati huu, mimi nimeona sawa, lakini kama unaona sio sawa unaongeza. Basi hapa nikafunika kwa dakika 20.
Nimefunika kwa dakika 20 upikike. Baada ya dakika 20 nimekuta maji yameshapungua. Kwa hiyo hapo nikaukoroga kidogo, nikaona maji pia bado yapo na hapo ulikuwa bado haujaiva vizuri. Kwa hiyo nimekoroga hapo. Baada ya hapo nikafunika tena kwa dakika 30. Nimekaa dakika 30. Baada ya dakika 30 basi nikuja kuangalia tena pilau yangu nyeupe ilikuwa inaendelea vizuri. Hiyo hapo imeiva. Sasa hivi naanza kukaa kwenye mwiko, sasa imeiva. Inanukia vizuri, yani harufu ni pilau, ladha ni pilau, lakini ni nyeupe leo pilau yetu. Basi mimi hapo nimekoroga na kwa vile nimeona unaiva au umeiva, nimeweka tu sawa, kisha nikaufunika, kaendelea kufanya shughuli zangu nyingine mpaka pale muda wa kusevu ulipofika. Kwa hiyo mimi hapo nimeacha hapo, nilifunika hapo, kaendelea shughuli nyingine. Baada ya muda kidogo nikaja kutoa na nikaanza kusevu kwa ajili ya kuliwa. Pilau yangu ilikuwa nzuri sana, ilikuwa na rangi niliyoitaka. Leo nimetaka nyeupe na kweli ilikuwa nyeupe, inanukia vizuri. Kaanza hapo kuisevu pilau yangu kama hivyo. Kwa vile wali nimeukaanga imetokea vizuri, haukuvurugika vurugika. Ilikuwa pilau nzuri sana kama hivyo. Basi nyama iliiva vizuri na ilikuwa na ladha nzuri. Viazi viliiva vizuri na chakula pia kiliiva vizuri. Kwa kama hivi kinavyoonekana hapo. Kwa mimi nitakuonyesha hapo vilivyoiva. Nimenawa vizuri mikono yangu kwa ajili ya kuonyesha hapo. Naanza na viazi. Ilikuwa laini sana, vimeiva vizuri sana. Na pia nyama hiyo hapo kwa mkono tu inasagika, yani ni nyama nzuri. Na hata wakati wa kupakua nyingine zilikuwa zinakatikia humo humo kwenye chakula. Na wali wapo vizuri, unashikika vizuri na uliiva. Basi I hope umependa. Kama umependa usisahau ku like, comment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Bye bye.